Now huyu ndiye anafanya ile kitu real. Ile kitu real matrainer anapitia. Unaona hiyo the movement of that KDF. Umeona the movement of that KDF. Umeiona, si ndio? Now tell me, can you compare him with Njagi? Even the walking style. Unajua kuna wengine wanaingianga through, wanaingianga ma hizi kati ma DCIs, ma KDFs, ma police officers, ma Kenya Army, Kenya Air Force, Kenya Navy. Wengine wanaingianga lakini through hongo. They have not, then hawaendi training kabisa. Yeye ana apply anapata. Ana apply anapata, but they don't go for training. Sasa ukiniambia the kind of this officer KDF anafanya kazi yake is doing it in a top notch. Anaifanya venye inatakikana ifanyike. Anaifanya vile inatakikana ifanywe. Now I'm happy. I'm happy. Huyu jamaa, wacha na huyu ameshikwa ya kwanza, huyu ya pili huyu. I'm happy to see that guy arrested. And I know ujumbe imeshafikia wale watu wengine. I know that. Sasa what they should do, hawa wengine wameshikwa hawa wawekwe kamba. Wale sasa wakikuja watadhani Dave wakina Dave na Njagi wako peke yao. Ndio yule ajitokezee. Hata nilikuwa nataka mwingine aongezwe tena, wasikue moja tu. Makana kwa ofisa yako peke yake, Njagi is very weak. Kusema ukweli is weak. So ujue yule mkubwa yao pia kuna bunduki. Sasa lazima mchunge, mkuwe makini sana. Kitu mbaya isitoke hapo. Kweni makini. I know wameshajua kuna ofisa wameongezwa. They already know. Wale watu walikuwa wengi sana. Walikuwa wengi. Sasa wewe ofisa ambayo amekuja, ofisa mpya, be very very careful na gani yako. Usiweke gani nje na hiyo nini ka hand ibaki nje. Wanaweza kuja kukunyima bunduki. Na akikunyima bunduki itakuwa kazi gani sasa? Kama kini sana na bunduki yako beba kwa mkono. Usiweke bunduki na nguo yako unajua iko ni fupi. Sasa usiweke bunduki ambayo inaonekana venye inaonekana. Kuwa very much tight. Kuwa tight kwa hiyo gani yako. Hiyo ndio maisha yako na hiyo ndio life yako kwa sasa hii. Maana yake uko mahali pabaya. Wale pia ujue wako na bunduki yao. Lakini nimefurahia venye nimeona huyu gaidi ameshikwa. Mimi nimefurahia. Hata angeuliwa huyo. Uweni huyu wa kwanza ubaki na huyu wa pili. Uzuri mimi sifanyangi kazi na online, muone venye nafanya. Munge kwa mnani, amunge nipenda kabisa. Hata mungepita karibu na yeye mnakimbia tu mnapotea. Hakuna siku nitafanya kazi yangu kwa kamera uone venye nafanya. Lakini tuombe tu Mungu Champe na Elvo apatikane. Dave ukishapata hao, Mungu unajua atakudirect. Kama utatafuta Grace, mtafute. Kama utamwacha, utamwacha. Lakini ingekuwa vizuri akitafutwa. Otherwise, my good fans, mimi hakuna kitu kubwa naweza kupea nyinyi. Nashukuru tu nyinyi, naombea nyinyi nyote wale wamesubscribe na wale pia hawajapata time ya kusubscribe. Kila mtu namuombea. Otherwise, continue subscribing this YouTube channel so that hiyo jumbe ifikie watu wengi, na like also the video. I like the movement of that police officer and I know it's going to capture with these criminals. And I know we are going to get Champe. Champe, wewe ukipatikana, can you go home? Wacha kutusumbua. Enda home. Dave najua amekupenda. Dave, help Champe akiwa hapa kwa ama mpea pesa nyingine atoke kwa sababu yake na fungi biashara yake. That's all. We need peace.
We don't want every now and then Champe amekidnapiwa, hata mahali anapatwa sisi hatujui. By the way, kuna kitu hapa nilikuwa nataka niulize. Kwani Njagi na Sedeba walirudi wakachukua nguo yao ama imekuwa aje? Can someone elaborate for me? Hapo sitaki kuongelelea mingi, manake najua maybe walirudi wakachukua nguo. Bye bye and let's meet to the next episode.